Mbunge na Mr. Speaker, watu wanatuenjoy kwa sababu hatujakuwa na mbunge Ong'ondo Were ndiye ameuliwa peke yake. Tumekuwa na Saitoti, tumekuwa na Kaiseri, tumekuwa na Mugabe Were, tumekuwa na Waititu huyo, tumekuwa,
Waitito ameuliwa wapi? Barua Jode. Waititu gani? Wewe
Mr. Speaker,
Waititu amekufa Mugabe Were.
tumekuwa na huyu jamaa wa Ukambani ambaye alikuwa anaitwa nani huyu kijana yake sasa ni governor Mutula Kilonzo. Mutula Kilonzo.
Hakuuliwa na serikali.
Wana we hujui mambo ya serikali. Mr. Speaker, hata mwaka ijaisha kama kijana yetu ama mzee wetu ambaye amekuwa amesimamia majeshi George Ogolla,
Ogolla. Ah ah. Geoffrey. Geoffrey Ogolla.
Geoffrey Ogolla and whatever, I don't care.
George amekufa juzi.
Ogolla ameuliwa mwaka ijaisha. Ndio hii Ong'ondo Were mbunge.
Kaua mpaka Chebukati.
Na Mr. Speaker, don't speak about Chebukati. Chebukati is a useless person.
Hapo.
Chebukati ndiye ametuletea hii shida ya mauaji. Mr. Speaker, ukiangalia ile kifo ya Ong'ondo Were, kuna hao mabodyguard wake ndio, kuna uwezekano hao mabodyguard ndio alimseti.
Mahali kuna kelele.
Uwezi niambia mimi nimelinda mheshimiwa, nimekaa nyuma, mheshimiwa ako mbele, mtu ametokea from nowhere, amepiga kioo. Hiyo kioo kwanza, kupiga tu hiyo kioo, huyu mtu wa nyuma hawezi jua, ama hiyo kioo ilikuwa karatasi ilitobolewa tu hivi.
Alikuwa amepanga
Na ndio unaonanga hizi vioo za gari ndio ipasuke, mtu anatumianga nguvu mingi sana. Kuna uwezekano wale maaskari wa traffic walisimamisha traffic huko ili kitu ifanyike huku nyuma. Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya, vijana, mauaji ya Ong'ondo Were hatutapata ripoti yoyote. Mr. Speaker, pia nimeona kwa social media kule Kasipul watu wanasherekea. Hata leo nimekuwa kwa kinyozi mahali fulani, nikasema ai, wameua rafiki yangu Kasipul Kaboni. Huyo jamaa ameniambia wacha hiyo nyangarika, mimi nilikimbia nyumbani juu ya huyo jamaa.
Karibu.
Kumbe watu wamehama ushago kule Kasipul juu yule jamaa amekuwa mbunge. Watu wanasema kule ushago kuna watu hawana miguu, kuna watu hawana mikono, kuna wengine wasichana walipotezwa. Kama kuna mwingine msichana mwingine nimeona ati Kasipul alimuita kule Meru na wazazi wake hawajai muona, kazi ya hoteli. And Mr. Speaker, tutoka hapo tuongee sisi kama Wakenya. Je, mapolisi wetu wale ambao wanatulinda, katiba wakati wanaenda mafundisho wanafundishwa nini? Mr. Speaker, nikuwa hapo kwa mambo ya usalama. Saa hii watu wameandikwa prison, kuna watu wamenunua hiyo kazi, wataandikwa maaskari. Kuna watu wananunua hiyo kazi ya maaskari, wanawacha yule mtu ambaye anaweza linda mwananchi wa kawaida, wanapea kazi yule mtu anamkianga mkate na mandazi. Corruption. Yaani saa hii Kenya saa hii hata barua walimu zimetoka. Mr. Speaker, nimeshangaa mpaka wabunge wanauza hizo mabarua. Wabunge kwa matanga.
kwa matanga.
Mbunge amepewa nafasi ya watu 30 kwa constituency yake, anauza.
Mbunge mgani huyo?
Mbunge, wabunge wanauza
Wanauza kila siku.
Ah, mbunge mgani huyo?
hizo nime nani?
Ngoja cha.
This is very important information. If you cannot keep quiet, I'm going to beat you.
Adhuru leo umejaribu.
Mr. Speaker, nimesha realize pia wale watu wanachangia ajira Kenya kukosekana ni hawa wabunge ambao tunachagua, akiwemo pia huyo Kasipul Ong'ondo Were, huyo Ong'ondo Were, akiwemo huyo Ong'ondo Were.
Hakuna mtu anaitwa
Kuna vitu mwenda zake, kuna vitu mingi mwenda zake amekuwa akifanya kwa hiyo constituency yake. Hata yeye mwenyewe alitokea akasema maisha yake iko hatarini. Sasa angeenda Dubai akae huko miaka 2 ndiye arudi. Kwani ilikuwa lazima akae tu hapa Kenya?
And Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya usalama inahusu sisi wote Kenya mzima. Unaangalia hii kitu ilifanyika hapa, ilikuwa Narok. Narok watu walipigwa marisasi mpaka mimi nikahuzunika. Mzee akatoka akasema ya kwamba, akaambia mkubwa wa polisi, ushike wale maaskari ama tutaua maaskari. Na ikifika raia na maaskari waanze kupigana, raia ni wengi kuliko maaskari. Maaskari wote tutanyonga hii Kenya. Kwa sababu ikifika vita ikuwa askari na mwananchi ni kitu mbaya sana. Ninaomba mkubwa wa polisi aite mkutano awa maaskari wake, awaelekeze kikatiba, awaambie katiba inasema nini. Na kama mkubwa wa polisi hawezi ita maaskari awaambie, waniite mimi nifundisha watu katiba,
Kama mkubwa ndiye ajui hiyo sheria.
niwaeleze katiba inasema nini kuhusu askari na mwananchi. Tanzania askari akitaka kukushika anakuambia ninaomba niende na wewe, naomba nikushike. Hapa Kenya askari akikukujia unatembelea makucha juu na anakulima makofi kwa hiyo hewa. Mr. Speaker, kwa sababu ya time nataka ni summarize kwa mambo ya Matiang'i. Mimi leo nimeona Matiang'i hata kama watu wanamdharau, na kama kuna mtu Ruto anaogopa hii Kenya ni Fred Matiang'i. Ukiona Ruto anaongelelea Matiang'i kila saa, Matiang'i mpaka juzi, Mr. Speaker, Ruto mwenyewe amesema ati watu warudi mahali wanafanya kazi, watakuja baadaye kuomba viti. Hii alikuwa anamaanisha Fred Matiang'i. Na Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi bila uoga yoyote, kuna mtu anakunywa bangi hapa inanuka. Hey. Mr. Speaker, nataka niseme hivi, hawa viongozi wote wale ambao wako nje, kianza na George Natembeya, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, wote wale wako hapo, Gachagua ni kocha wetu, wote wale wako hapa. Ile siku 2027 ikikaribia kufika, waende wajifungie kwa room, wajifungie kwa room plus Martha Karua, wakae kwa room moja, wapigane huko, watoe flag bearer mmoja. Tunataka mtu mmoja mwenye ataenda na Ruto kwa ballot one on one.
Nani atawapisha?
Lakini wakianza tamaa, Mr. Speaker, wakianza tamaa ati Matiang'i anataka, Kalonzo pia anataka.